Hiki ndicho ambacho Ujerumani inataka kukifanya kuanzia wiki ijayo. Ukaguzi kwenye mipaka yote kama kwenye mpaka huu na Austria. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser alitangaza hatua mpya mjini Berlin zilizopangwa kutumika kwa miezi 6.
Bis wir mit dem neuen gemeinsamen europäischen Asylsystem zu einem starken Schutz der EU-Außengrenzen kommen, müssen wir an unseren nationalen Grenzen noch stärker kontrollieren. Diese Kontrollen ermöglichen auch effektive Zurückweisungen. Wir haben ja bereits mehr als 30.000 Zurückweisungen seit dem letzten Oktober an den deutschen Außengrenzen. Wir werden daher unsere temporären Binnengrenzkontrollen auf alle deutschen Landgrenzen ausweiten.
Oktoba wiki iliyopita, serikali iliweka vituo vya muda kwenye baadhi ya maeneo ya mipaka ya Ujerumani. Vituo hivyo sasa vinapanuliwa wakati shinikizo likiongezeka dhidi ya serikali ya Kansela Olaf Scholz kuimarisha usalama baada ya mashambulizi kadha yanayohusishwa na Uislamu. Mapema mwezi huu chama cha mrengo mkali wa kulia kilipata ushindi wa kihistoria kwenye majimbo mawili kutokana na kampeni zake za kupinga uhamiaji. Huku uchaguzi wa tatu wa majimbo ukikaribia, vyama vilivyoko kwenye muungano wa serikali ya Ujerumani vinataka kuonyesha kuwa vinachukua hatua. Hata hivyo, bado hakuna taarifa za kina kuhusiana na hatua hizo mpya za ukaguzi wa mipakani na namna zitakavyoendana na zile za Umoja wa Ulaya.